Bwana, kupitia ukurasa wetu wa Instagram unaweza kusubscribe channel yetu, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram unaweza kutufollow na uweze kupata update za moja kwa moja. Nenda YouTube kwenye channel yetu ya Huru Online Media. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. By the way ni kwamba anayedaiwa kuwa mchumba wa Sabaya afunguka si yeye. Na unakumbuka siku kadhaa baada ya kutolewa kwa hukumu ya kumhukumu Sabaya, of course yeye alitoa utetezi wake mahakamani kwamba yeye ana mchumba ambaye tayari alikuwa ameshamtolea mahari, ilibaki kuoana tu, hivyo anaomba mahakama impunguzie adhabu ili aweze kuishi na huyo mchumba wake. Sasa stori kutokea Burundi, kutokea Rwanda zinadai kwamba anayedaiwa kuwa mchumba wa Sabaya afunguka kwamba yeye sio mchumba wake na wala yeye sio mtu wa Tanzania, yeye ni mtu wa kutokea Rwanda ambaye hata Kiswahili hakijui na pia hajawahi kufika Tanzania. Of course mrembo kutokea Rwanda ambaye picha zake zinasambaa sana mtandaoni kuanzia Ijumaa ikidai kuwa yeye ndiye mchumba wa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amefunguka kwamba mrembo huyo anaitwa Ruzaro anadai kushangazwa na kutumika kwa picha hiyo, hali iliyomfanya akanusha kupitia Insta story. Of course ilikuwa ni Jumamosi, kupitia maongezi ya kwake pamoja na Rayon Shadrack ambaye amekuwa akiwasiliana naye. Ruzaro amesema hata Kiswahili hajui na hajawahi kufika Tanzania. Of course imekuwa ni picha ambayo ilianza kusambaa Ijumaa baada ya Sabaya kujitetea kwamba yeye ni mtu ambaye apunguziwe adhabu kwa sababu ana mtu wake ambaye alisha kuwa tayari ana mahusiano naye na tayari washakubaliana kufunga harusi. Na kumbuka tu Ole Sabaya na wenzake watatu wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyanyasaji wa kutumia silaha. Sasa mrembo huyo afungwa kutokea pande hizo za Rwanda, sehemu ambapo yeye anatokea huko. Ni Mnyarwanda ambaye picha yake imekuwa ikisambaa sana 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 mtandaoni. Hasa anasema yeye sio mchumba wa Sabaya kama vile ambavyo inadaiwa. So mimi ni Tanzania, of course, nataka kuenjoy kusubscribe channel yetu na kuanza kupata kile ambacho tunakuletea.